Lazima niseme ukweli au nikiri, bandari ya Dar es Salaam kwa sasa hivi inafanya vizuri sana. Wizi wote ulikuwa pale bandari ya Dar es Salaam sasa hivi haupo. Mmoja ambaye alikuwa hatumii bandari ya Dar es Salaam ni mimi hapa, lakini sasa hivi nina mwaka wa tatu natumia bandari ya Dar es Salaam na huwa naweka mpaka mitego, naweka vitu luzu nione kama vitaibiwa, lakini iko vizuri sana, haina wizi na ina spidi ya hali ya juu sana, na ndio maana mnaona sasa hivi inaleta changamoto sasa. Badala ya uzuri wake sasa imeingiza na changamoto kubwa sana. Changamoto hii ni malori. Kwa ajili ya uzuri wa bandari, sasa hivi pamekuwa na malori ambayo yamepita kiasi kwenye barabara zetu. Sasa tulizungumza sana, na mimi bahati nzuri ni mjumbe wa kamati kwa muda mrefu katika hii kamati ya miundombinu, kwamba tuanzishe dry port ya pale Vigwaza ili haya malori yote yawe yanaishia pale kwenye dry port ya pale Vigwaza, na mzigo wote wa bandari huo unachukuliwa na ile reli ambayo sasa hivi hata haifanyi kazi ya kwenda Tanga na Arusha, ile yatoke kutoka bandarini mizigo iletwe mpaka pale Vigwaza, malori yote yaishie pale Vigwaza, yasiende mjini. Tumelizungumza hili sana hili swala. Tunaomba Mheshimiwa Waziri muangalie, malori yamezidi sasa hivi, foleni ya Dar es Salaam si ya kawaida. Sambamba pamoja na kuwa tunatengeneza reli ya standard gauge kuja Dodoma, lakini swala hili hata tukitengeneza dry port hapa Ihumwa itasaidia tu mikoa ya Ziwa pamoja kanda ya Ziwa pamoja na Burundi, Rwanda na Uganda, lakini bado ile bandari kavu dry port ya pale Vigwaza itasaidia sehemu zote huko Malawi, Kongo, Zambia na sehemu nyingine. Na cha zaidi ni kuondoa msongamano ambao upo sasa hivi. Hawa bandari TPA walishatoa mpaka pesa zaidi ya 2 million USD kwa ajili ya kutengeneza kichwa cha treni, na tulikiona pale Morogoro kwa ajili ya kufanya kazi kama hizi. Sasa je, kile kichwa cha treni kiko wapi? Kwa sababu ukiangalia dry port za Dar es Salaam zinavyochaji usafiri ule tu wa kutoka pale bandarini kwenda kwenye dry port pale Mandela Road au sehemu nyingine, utakuta ni pesa kubwa kuliko hata kukodisha hilo treni kutoka mjini mpaka pale Vigwaza. Sasa nilikuwa naomba sana mjitahidi kuhakikisha kwamba ile dry port, na najua tulienda kuikagua na ilishaanza kujengwa, tunaomba haraka sana ifanye kazi na malori yote yaishie Vigwaza ili kuondoka na foleni. Maana sasa inasababisha vifo. Mara utasikia nini ile container limeangukia kiaisi limeua watu, mara limefanya nini. Hebu tunaombeni sana mtusaidie kwa hili.